Allies of the late former Lugari Member of Parliament, Cyrus Jirongo, insist that many questions on his death remain unanswered. Speaking during his burial in Lugari, a section of leaders also said they have little confidence in the government's investigation into the crash that claimed his life, while Speaker, that is the National Assembly Speaker, Moses Wetangula, revealed details of his last meeting with Jirongo. Melita Ole Tenges captured those remarks.
The burial of the late Cyrus Jirongo at his Lumakanda home in Lugari, Kakamega County, turned into a platform for close allies and politicians to openly question the circumstances surrounding the accident that led to his death. They claimed that critical details are being concealed.
I am yet to see a single person. Na vile Waluhya tunapenda maneno na story. Tungetoka na masimu zetu tupige picha. Mnataka kuniambia watu 65 hata hakuna mmoja alitoka akapiga picha?
Ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka.
The leaders claimed that apart from the accident scene itself, which doesn't add up, no eyewitnesses in the bus have come forward, raising doubts over key information released so far.
Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on. Umwambie atuvambie kifo cha Cyrus Jirongo.
And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, nimekuwa kwa ofisi yangu hapo chini, wewe ukiingia shortly after nilikuwa nikiona vile vile Jirongo anakuja kwa ofisi yako, mnakaa hapo half an hour, 45 minutes, 1 hour. Tell us what business you are discussing with Cyrus Jirongo.
Government leaders present used the occasion to console the family, with National Assembly Speaker Moses Wetangula recalling his last meeting with Jirongo.
Tukaketi watu watatu, mimi, Cyrus na General Tuwei wa Athletics Kenya. Nikamwambia Cyrus tumalize haraka haraka kwa sababu nimefiwa pia na mbunge kutoka Mombasa, na kama speaker lazima niende hiyo mazishi.
If there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail.
A section of politicians say they do not trust the government to conduct a thorough investigation and claim they may also pursue traditional avenues to seek the truth.
Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu Watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu.
Sisi tunataka haki. Tukingoja haki kwa ndugu yetu, jamii yetu ya Watiriki, mimi nataka kuuliza wale wote ambao mmefika hapa, mnaunga mkono mambo ya tochi? Ifanye kazi, itafute wale ambao walihusika.
Family and friends eulogized the late Jirongo as a devoted father who put his family first and a generous man who touched many lives. Melita Ole Tenges, Citizen TV.